Matumaini yetu kwamba mko katika hali nzuri. Hivi leo tumepata nafasi ya kuweza kujibu swali lingine. Kumbuka tulisema ili ukaweze kupata ujuzi wa kujibu maswali ya fasihi ni vizuri kufanya mazoezi. Kila wakati ukipata nafasi unafanya mazoezi. Na tulisema kwamba kujua kitabu sio kumaanisha utaweza kujibu maswali. Kujibu maswali ni tofauti na kujua kitabu, na kwa hivyo ni muhimu sana ukaweze kuangalia jinsi ya kujibu maswali, kwa sababu kunao wengi wanajua vitabu ama wanajua vitabu teule, wanajua wahusika, wanajua maudhui, wanajua mbinu za lugha, lakini kujibu swali ni kibarua kigumu sana kama hujafanya mazoezi. Tunakukaribisha katika somo la leo ambapo tutakuwa tunajibu maswali ambayo unaona hapa. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Moja kwa moja katika swali la leo, na nina swali la dondoo. Kwa tamaa, mtu anapenda kufikia kilele cha ufanisi kwa kukanyaga migongo ya wenziwe. Kwa tamaa, mtu amependa kufikia kilele cha ufanisi kwa kukanyaga migongo ya wenziwe. Eleza muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya babu. Alikuwa anamwambia Majoka wamo kwenye chumba cha wagonjwa. Alafu mwisho babu anazungumza na Majoka akiwa usingizini, akimsuta kwa kuwadhulumu raia anaowaongoza. Kwa hivyo tunajua ni nani amesema yale maneno, alikuwa anaambia nani, walikuwa wapi na ni nini kilikuwa kinaendelea. Bainisha tamathali za usemi. Kuna jazanda imetumika pale, kukanyaga migongo ya wenziwe. Alafu kuna mbinu ya pili, taswira. Taswira ni pale ambapo picha ya mtu anayekanyanga wenziwe mgongo ama migongo tunaiona inachorwa katika mawazo yetu, tunaiona vizuri sana. Kwa hivyo kuna mbinu ya jazanda na kuna mbinu ya taswira. Taswira tulisema ni pale ambapo mwandishi anakuchorea picha, anakueleza jambo, unaona ni kama picha imechorwa katika mawazo yako ama katika akili yako. Kuna swali linalofuata. Huku ukitumia hoja 12, onyesha jinsi anayeambiwa maneno haya alivyokanyaga wenziwe migongo katika kufikia kilele cha ufanisi wake. Tusome swali tena. Huku ukitumia hoja ama mifano 12, onyesha jinsi anayeambiwa maneno haya alivyokanyaga wenziwe migongo katika kufikia kilele cha ufanisi wake. Msikilizaji, tutatoa mifano hapa ama tutatoa kauli zetu, na tunakuuliza kama kuna mifano ambayo unajua utuandikie hapo chini kwa comment, tuandikie kauli ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo yule anayesemewa, yule ambaye anasemewa pale ama yule ambaye anaambiwa yale maneno ni Majoka, ni vipi alikanyanga wenzake migongo ili kufikia ufanisi wake. Tunazo kauli nyingi tu ambazo tumezitoa hapa na tunakuuliza utuandikie zako kama kunazo unazijua. Kama hakuna zile unazozijua, basi tunakuomba utege sikio ili ukaweze kusikia mifano ile tumetoa. Kauli ambazo zinaonyesha, mfano wa kwanza, kuna mauaji. Anamuua Jabali, kiongozi wa chama cha Mwenge, ili kupunguza upinzani wa kisiasa dhidi yake, hivyo kuendelea kuongoza jimbo la Sagamoyo. Kwa hivyo yule Majoka alikanyanga Jabali, hiyo ni kama kumkanyanga mgongo ili yeye afikie Ili yeye afikie kilele cha ufanisi wake. Mfano wa pili, kupandisha bei. Anapandisha bei ya chakula maradufu ili kupata faida bila kufikiria maisha ya raia maskini aliowaongoza. Kwa hivyo yeye tu anataka kunufaika peke yake, hataki kujali mambo ya wananchi ambao anawaongoza. Kuna kodi, anapandisha kodi hivyo kuwasababishia wafanyikazi kama vile walimu na wauguzi kulipwa mishahara duni na serikali kupata kodi kubwa. Kwa hivyo hapa huyu kiongozi anakanyanga migongo ya wenzake. Kama hapa analipa walimu na wafanyikazi mishahara duni, anawapandishia kodi. Yeye hataki kujua vile ambavyo wataishi. Na hiyo ndio hali ambayo tunasema ni kukanyanga migongo ya wenziwe ili afikie kilele cha ufanisi wake. Kwa hivyo tayari tumetoa mifano tatu na tunakuuliza mtazamaji uweze kututolea mifano yako hapo chini. Kumbuka tulisema katika chaneli hii tunaangalia Kiswahili. Angalia karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, karatasi ya tatu. Tumeshughulikia hizo karatasi zote na tumeweka video hapa. Kuna kauli ambayo inayoonyesha pia vile ambavyo Manjoka anakanyanga wenzake migongo ili kufikia ufanisi wake. Kuna mishahara duni, anawalipa walimu na wauguzi mishahara duni, hiyo tulikuwa tumesema. Kuna kemikali, anamwaga kemikali na taka za kiwanda chake katika soko la Chapakazi. Hiyo inaonyesha kwamba anakanyanga wenzake. Yeye hataki kujua kiwanda chake kinaendelea na kinaendelea kutoa kemikali. Zile kemikali anazipeleka sokoni. Na utakumbuka kwamba soko lilifungwa kwa sababu lina uchafu, ama alidai kwamba lina uchafu ama lina takataka na kwamba linaharibu sifa nzuri ya Sagamoyo, na kwa hivyo aliamua soko lifungwe. Na yeye amechangia katika kumwaga zile taka katika soko. Kwa hivyo ni mtu ambaye anatumia wenzake, anakanyanga wengine mgongo ili yeye aweze kufikia kile ambacho anakitaka. Kuna hongo, na serikali yake inaitisha hongo kutoka kwa wanabiashara inapokusanya kodi sokoni Chapakazi. Serikali yake inaitisha hongo kutoka kwa wanabiashara inapokusanya kodi sokoni Chapakazi. Utapata kwamba pana hongo pale. Pia utakumbuka kwamba yule mama Pima ni kama alikuwa ametoa hongo ili aruhusiwe kufanya ama aruhusiwe kuuza pombe haramu pale Sagamoyo. Kuna ukame katika Sagamoyo. Anafungulia biashara ya ukataji miti, hali inayofanya mvua kutonyesha. Anafungulia biashara ya ukataji miti, hali inayofanya mvua kutonyesha. Na wakati ambapo mvua inakosa kunyesha, utapata kwamba watu wanapata njaa. Pana njaa pale, ndio maana Sudi na Shua wanashindwa kuwapa chakula watoto wao, mpaka inabidi Ashua afike kwa Manjoka kwenda kutafuta msaada wa chakula. Lakini utapata kwamba alipofika kule, Manjoka anataka kumtumia vibaya kimapenzi, ili hali yeye ana mke ambaye anaitwa Husda. Kuna kauli inayofuata, kuvamia raia. Tupata kwamba wanatumia wahuni kuwavamia Tunu na kumuumiza mguu kwa kumpiga, kwa kumpinga ama kwa kupinga uongozi wake. Kuvamia raia.
Anawatumia wahuni ama wanawatumia wahuni kumvamia Tunu na kumuumiza mguu kwa kupinga uongozi wake. Na kwa hivyo yule ni kiongozi ambaye kwa ukweli anakanyanga migongo ya wenzake ili kufanikisha mipango yake ama ili kufikia kilele chake, ajali watu wengine. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili, chukua fursa hii uweze kujisajili. Tumetoka kidogo kupata glasi ya maji, tunarudi katika awamu ya pili na kauli nyingi. Tumerudi mtazamaji katika awamu ya pili. Ni matumaini na umebonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe. Na ukifanya vile ama kwa sababu umefanya vile, tunatoa shukurani zetu za dhati. Kuna kauli hizi ambazo zinafuata hapa ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo Manjoka anakanyanga migongo ya wenzake ili kufikia ufanisi wake. Kuna ukame, anafungua biashara ya ukataji miti, hali inayofanya mvua kutonyesha. Ile biashara ni yeye ilikuwa inanufaisha, na kwa hivyo yeye ananufaika huku wananchi wakiteseka. Kuna kuvamia raia, hiyo tumesema. Kuna deni, anatumia ufadhili kutoka mataifa ya nje kugharamia uchongaji wa kinyago cha babuye na kisha raia kulipa deni hilo miaka 100. Kwa hivyo yeye hataki kujua ni vipi wananchi watagharamia kile kinyago kwa miaka 100. Ni kama vile viongozi wa Kiafrika wao hufanya mambo, huchukua madeni bila kujali litalipwa kwa muda gani. Haja yao ni wao kufikia kile ambacho wanataka na kuacha kizazi kijacho katika matatizo. Kuna kufunga soko, analifunga soko lililokuwa tegemeo la raia ili kujenga hoteli yake, hivyo kusababishia raia kutaabika. Kumbuka wakati ambapo alifunga soko, ni watu wengi waliteseka. Mtu kama Ashua alikuwa anategemea lile soko. Mtu kama Sudi na wenzake Boza na Kombe, kumbuka walikuwa wanafanya kazi katika karakana lile lilikuwa pale sokoni Chapakazi. Na utapata kwamba wakati ambapo wanafunga lile soko wanateseka, na utapata kwamba ndio maana mtu kama Ashua anataabika, anakosa chakula mpaka anafika kwa Manjoka kumwomba chakula, kumaanisha kwamba hali ilikuwa mbaya sana. Hali ilikuwa mbaya sana, ndio maana akafika kule. Na wakati ambapo alifika, Manjoka alitaka Kumdhulumu kimapenzi. Kuna kauli inayofuata, ukabila. Anasambaratisha umoja wa jamii za Sagamoyo kwa kusambaza vikaratasi ambavyo vinaonyesha kabila moja linafaa kuhama. Vikaratasi vile vilikuwa vinasema, ama ujumbe ulikuwa katika vikaratasi ni kwamba kwao sio Sagamoyo, wahame. Kuna kauli inayofuata, kufunga raia. Anamfunga Ashua ili amlazimishe mumewe Sudi kuchonga kinyago. Utakumbuka kwamba yule Majoka wakiwa na Kenga ndio ambao walipanga njama ya kumfungia Ashua ili wamlazimishe yule ambaye ni Sudi ambaye ni mumewe aweze kuchonga kinyago. Na utapata kwamba wakati ambapo anamfungia utapata yule Ashua hana makosa. Alisingiziwa kwamba alikuwa analeta vurugu katika ofisi ya serikali baada ya kupigana na yule ambaye ni mkewe Husda. Kumbuka ulikuwa mpango wa Majoka na Kenga. Na ule mpango wao uliweza kufanikiwa. Kuna kufunga runinga. Anafunga runinga ya Mzalendo ili raia wasiweze kuona maandamano yanayoendelea. Inaonyesha kwamba anakanyanga migongo ya wenzake ili yeye afanikiwe. Yeye hataki kujua wale ambao ni waajiriwa wa kile kituo. Pili, hataki wananchi wajue kinachoendelea. Alafu kuna kubomoa vibanda, anabomoa vioski vya wanabiashara sokoni Chapakazi ili ajenge hoteli yake. Kwa hivyo kauli hizi zote zinaonyesha jinsi ambavyo Majoka alikanyanga migongo ya wenzake. Jinsi ambavyo alikanyanga migongo ya wenzake ili afikie ufanisi wake, ili aweze kufikia ufanisi wake. Kauli ni nyingi ambazo msikilizaji unaweza kuzitoa, na tunakuuliza utuandikie hapo chini. Tuandikie hizo hoja hapo chini, na utapata kwamba wanafunzi wengine ama watu ambao wanatazama chaneli hii wataweza kuziona. Wataweza kuziona na watu wataweza kupita mtihani kwa sababu hiyo. Tumefika mwisho wa somo la leo, na tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kuangalia ama kwa kuweza kutazama video hii mpaka mwisho, na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii, bonyeza subscribe hapo, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele hapo chini. Pia tuandikie maoni kama kuna jambo ambalo ungetaka tushughulikie, kama kuna swali la labda vitabu, labda Chozi la Heri, labda Tumbo Lisiloshiba, labda Kigogo ungetaka tushughulikie, tuandikie hapo chini na tutaweza kushughulikia. Kama tulivyosema katika chaneli hii tunaangalia Kiswahili KCSE Kiswahili. Tumeangalia karatasi ya kwanza ambayo inashughulikia insha. Tumeandika insha zote. Tumekuonyesha jinsi ya kuandika na tumetoa mfano. Hizo video zote utazipata hapa katika chaneli hii. Tumeangalia pia karatasi ya pili, mambo ya ufahamu, jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu na kupata alama zote, jinsi ya kujibu maswali ya ufupisho, jinsi ya kujibu sarufi. Tumepata maswali mengi ya sarufi na tumeyajibu katika chaneli hii na tumeweka hizo video hapa. Na pia tumeangalia isimu jamii, Zile alama 10. Tumejibu maswali na tumekuonyesha jinsi ya kujibu yale maswali ya isimu jamii na kupata alama zote. Karatasi ya tatu tumeshughulikia pia, tumechambua vitabu vyote, Chozi la Heri, na tumeangalia Tumbo Lisiloshiba na tumeangalia Kigogo. Hizo video zote tumeziweka hapa na tumeangalia fasihi simulizi. Hizo video tumeweka hapa, na kama vile kwa mfano hadithi, sifa za hadithi, mafumbo, maana ya vitendawili, umuhimu wa fasihi simulizi, hizo zote tumeziweka hapa kwa ajili yako mtazamaji. Na ikiwa kuna wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa kutumia muda mchache sana, rejelea chaneli hii uweze. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.